Yesu asifiwe. Mungu linasema hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Maria na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambie. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kama unaandika, andika ushindi wa Bwana Yesu. Ushindi wa Bwana Yesu. Hamna kitu kizuri kama ushindi. Unajua hata tulipoingia nyumbani mwa Mungu tulikuja na sababu mbalimbali, tulikuja na vitu mbalimbali. Tulipoingia na sisi huwa tunamweza kumshinda shetani, huwa tunamshindia kwenye sifa.
Amen.
Amina. Ukiwa kwenye sifa, hata kama uliingia mambo yako hayajakaa vizuri, lakini ukimsikiliza sifa za Bwana zinapotupwa na ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, unahisi na wewe mshindi. Haleluya. Yesu tunaelewa kusudi lake aliloingia duniani. Yeye alikuja kama aliyetumwa na Baba. Alikuja kwa kusudi la kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wa kwanza wake ikiwa ni mimi na wewe. Sema amina. Alifanya kazi kwa nguvu nyingi, na ikatokea wanadamu wakachukia. Unajua kuna watu wanaweza kukuchukia pamoja unafanya kazi nzuri wakakuchukia, wakasema mashtaka mengi ya uongo, wakamsingizia vitu vingi vya uongo ili apate kusulubiwa, na wakakubaliana kwamba afadhali Yesu afe, Baraba afunguliwe. Unajua jaribu likikukuta, tarajia ushindi, haijulikani utatokea lini. Amina.
Amen.
Mhubiri wa Ijumaa nilimpenda, alielezea matumaini yapo kwa mti uliokatwa, si ndio? Yale matumaini ya mti uliokatwa yapo kuchipuka tena. Lakini akasema si haraka, kunahitaji kuvumilia. Amina. Itachukua miezi, utachukua mwaka ule mti uchipuke, na wewe ndio hivyo unatamani ushindi. Ushindi upo, unahitaji kuvumilia. Vumilia kidogo, kuna ushindi wako unakuja. Unapita kwenye mateso, vumilia. Kuna mambo ya heri, vumilia. Kuna maombi uliyoomba yangojee, vumilia, hayatatokea ghafla, ili ufikie kwenye ushindi. Haleluya. Na ndio maana ujumbe unasema Yesu ni mshindi. Haleluya. Ushindi haupatikani hivi hivi, unahitaji kuvumilia. Yesu alidharauliwa, alitukanwa, alionekana kama mtu wa kawaida, lakini yeye alivumilia. Kuna mahali aliitwa mlafi, kuna mahali aliambiwa na pepo, lakini alivumilia mpaka dakika ushindi ikatokea. Na wewe vumilia, njia ya kwenda mbinguni sio rahisi. Mwambie mwenzako, kwenda mbinguni sio rahisi. Mbinguni ni kazi. Wangapi wanatamani kwenda Marekani? Watanzania wote dunia nzima, nenda makaskazini, kusini, wote wanatamani kwenda.